Ni somo ambalo limekuwepo kwa kweli, lilianzaga nadhani miaka 70 mwanzoni sana. Walianzaga kina Museveni wakati wanasoma hapo, walianzishaga somo lao wenyewe, wanajifundisha. Baadaye serikali ikaanzisha somo kama hili ambalo linawapa mwanafunzi hata kama wanasoma uhandisi, hata kama wanasoma elimu tiba, lakini upate fursa ya kuangalia na masuala ya kijamii na maendeleo ya jamii vile vile. Kwa hiyo ni somo muhimu vizuri sana. Na mimi nilikuwa najaribu kuwahimiza tu kwamba somo hili lifundishwe kwa namna ambayo inazidi kuchochea udadisi kwa wanafunzi. Yaani isifundishwe kama mahubiri, kwa sababu mahubiri ni kama imani fulani, lakini ifundishwe kwa namna ambayo inachochea udadisi, na inachochea wanaita tafakuri tunduizi nadhani Waswahili, yani critical thinking. Watu wachambue historia ya maendeleo ya uchumi wa nchi yetu kwa sababu nayo ni muhimu sana. Tumepitia vipindi vya aina tofauti tofauti, ni vizuri tusipovisoma kuvielewa, kujua ni wapi tulifanya vizuri, makosa yapi tuliyafanya, ni rahisi sana kuja tunarudia makosa yale yale kama historia inavyokwenda. Kwa hiyo kwa kweli nimeona ni mkutano mzuri sana na nimefurahi kuwa sehemu ya mkutano. Mimi mwenyewe nimesoma hapa, nimeyasoma masomo haya na kama nilivyoeleza mle ndani, yale masomo unasoma mwaka wa kwanza ni lazima usome, mwaka wa pili lazima usome, baada ya hapo huna haja ya husomi tena. Lakini mimi mwaka wa tatu niliomba nisome kama somo la ziada. Na mimi nilifurahia sana masomo yale na yale ambayo naona ni mapungufu bado nakumbuka vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wangu vile vile wa kuwashirikisha wenzangu, tuone namna gani tunaendelea kuboresha somo hili. Wizara na serikali kwa ujumla sasa hivi inafanya mapitio makubwa ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na takriban tumemaliza mapitio kuangalia mambo mengi. Kwa mfano kuangalia ni nani anastahili kuwa mwalimu, vigezo gani na tumwajiri vipi. Sio walimu ni swala ambalo ukishakosa kila mahali basi ndio unakimbilia kule. Moja hapo hilo tu. Kwa hiyo tumepitia mambo yote hayo. Kubwa sana ambalo tumeliweka na litaonekana wakati ambapo rasimu zitakuwa hadharani ni kuleta, mimi ningependa kuita ujuzi vitendo, practical training, au unaweza kaita ufundi stadi. Wenzetu wa Zanzibar wanaita mafunzo ya amali, kwamba kuwe na sehemu kubwa ya wanafunzi wanapojifunza madarasani wanapata aina fulani ya ujuzi vitendo ili wakimaliza waweze kufanya kazi zao. Hilo ni moja. Lakini elimu ya jumla hii academic lazima itakuwepo na tutailinda vile vile na kuipromote. Sasa katika elimu kwa ujumla wake, tunataka wanafunzi wakisoma wawe na udadisi na kujiamini. Nadhani alikuwa anatoa mada kuu hapa, amelizungumzia hilo. Kwamba wanafunzi wana self confidence, zile soft skills za kuweza kuzungumza na watu, kuelewa, kutafakari, lakini kuchochea udadisi sana. Anamaliza kusoma asije kadhani kwamba ndio mwisho, au anaendelea kuwa na udadisi wa kusoma. Kwa kwenye hili ambalo nilikuwa nazungumzia zaidi swala la udadisi. Somo hili jinsi linavyofundishwa, lakini lichochea udadisi, lifundishwa kama kuchochea udadisi. Na mageuzi haya yote pamoja kwamba tunaenda kwenye ufundi stadi zaidi, au ujuzi vitendo pengine, lakini hata yale masomo ambayo tutakuwa tunafundisha mengine kama historia ambayo lazima tutafundisha jiografia, physics, chemistry, tunataka kujenga critical thinking kwa wanafunzi wetu na kujiamini. Inawasaidia zaidi baada ya kumaliza shule zao, wanaweza wakajiendeleza vizuri zaidi na wanaweza kuwa na manufaa zaidi katika jamii.
Chuo chetu kinaendesha mkutano huu wa leo wa maendeleo. Ni mkutano wa pili unaohusu mambo ya taaluma za maendeleo. Mkutano huu kwa mara ya kwanza ulifanyika kule Dodoma mwaka 2020 na Chuo Kikuu cha Dodoma kilikuwa wenyeji. Mwaka huu ni sisi tuko wenyeji. Taasisi yetu ya taaluma za maendeleo ilianzishwa mwaka 1973 kwa madhumuni ya ufundishaji wa mambo ya maendeleo. Na kutokea hapo mpaka mwaka kesho itakuwa ni miaka 50 tangu kuanzishwa kwa taasisi hii. Na hili ni jambo kubwa kidogo, na tumeamua kusherehekea miaka hiyo 50 kwa kutathmini kazi ambazo zinafanyika katika ufundishaji wa taaluma za maendeleo Tanzania. Ndio maana mada ya mkutano wetu wa mwaka huu ni kufikiria au kupitia ufundishaji wa taaluma za maendeleo kwa miaka 50 iliyopita. Tufanyeje huko tunakokwenda? Na ni jambo zuri kutafakari kwa sababu kwa muda mrefu, kwa miaka 50 mambo mengi yametokea. Tangu mwaka 73 mpaka sasa kwa kweli kuna vitu vingi vimetokea. Kwa mfano, utaona ujamaa umeporomoka duniani, uliberali unaongoza sasa hivi. Kumekuja vitu kama magonjwa, ukimwi ilikuwa sio tatizo wakati ule, ukimwi ni tatizo sasa hivi. Corona nayo imekuja hapo, ni ugonjwa umetesa dunia.
Lakini pia utandawazi umekuja, mambo ya teknolojia ya habari na maendeleo vimekuja. Vyote hivi vimebadili sana namna tunavyoishi na maisha yanavyokwenda, na matokeo yake namna yetu ya ufundishaji lazima pia ipate kubadilika. Kuna changamoto mpya, kuna fursa mpya zimekuja, na kwa kuwa kozi hii ni kozi ambayo inatoa nafasi ya kutathmini maisha ya kila siku ya jamii, basi ni wakati muwafaka wa kupitia kuona tulikotoka, tulikofika, kwa maana ya ufundishaji, ufanyaji tafiti na tunakokwenda.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.